Katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa Dr. Kedibone Mapana amewataka wasanii wote nchini kujitokeza katika mkutano mkubwa wa ACCES Africa Music itakalofanyika kwa mara nyingine Tanzania mwezi wa 11.
Tunawaasa na kuwahimiza wasanii wetu nchini Tanzania. Wasanii wanaweza kujiuliza Baraza la Sanaa linafanya nini, lakini moja ni kuwaunganisha, kuwatafutia masoko wasanii wetu nchini Tanzania. ACCES Music, mkutano huu ni sehemu kubwa ya wasanii wetu, hasa wale wote ambao wako kwenye mnyororo wa thamani wa biashara ya muziki. Msanii yupi anayeimba na biashara sasa hivi imeingia kwenye vyombo, tunasema digital platforms, kwenye mtandao. Utauza vipi nyimbo zako? Huwajui wadau wakubwa wa biashara ya muziki duniani. Mkutano huu unawaleta wana record label, Universal Record Label, Sony Record Label. Sasa ukija kwenye digital platforms ziko nyingi, sijui kuna Boom, sijui kuna Spotify, sijui wa biashara wa kina Ziki, sijui wa kina nani. Yaani huu mkutano unaleta hawa watu wote. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, kama Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ni kuweka mazingira wezeshi ili haya mambo ya maendeleo ya sanaa yaweze kufanyika nchini Tanzania. Wasanii na wadau wa sanaa, ACCES Music mwaka huu si ya kukosa hata kidogo.
Aidha, mratibu wa mkutano wa wadau wa muziki Afrika kwa Tanzania Mandolin Kahindi amesema kuwa mkutano huo hautakuwa na kiingilio bali utakuwa ni bure kabisa, hivyo wasanii wajitokeze kwa wingi.
Mimi mwenyewe kwanza kuifanya hii kazi kwa mara nyingine tena mwaka huu, kwa sababu mwaka jana tuliifanya na ilionyesha mafanikio kwa maana ya kwamba wanamuziki walijitokeza na wadau mbalimbali wa muziki walijitokeza kwenye hiyo event na ilikuwa nzuri. Kitu kikubwa zaidi na kizuri ambacho cha mwaka jana tulishirikiana vizuri na wizara, lakini pia na BASATA. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia tunategemea kwamba Access ambao ni mkutano mkubwa au kongamano la wadau wa muziki barani Afrika, lengo lake ni kuweza kuwakutanisha hawa wadau, kuweza kuzungumzia muziki wenyewe kwa ujumla, tuseme kiwanda cha muziki, lakini pia kuzungumzia zile fursa za kibiashara. Mara nyingi tumekuwa tuna events ambazo ni za muziki lakini zinakuwa ni show, ni kuperform, ni kufani, lakini hii utofauti wake ni kwamba ni mkutano wa wadau, mnajadili namna gani mnaweza kukuza kiwanda cha muziki Afrika. Kwa hiyo ndio maana kunakuwa kuna recording label, kunakuwa kuna mameneja wale wanaokwenda kubook wasanii, kunakuwa kuna wanamuziki wenyewe wanaonyesha kila wanachokifanya.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.